Mtazamaji, tukiachana na hizo shamra shamra za Yanga kukabidhiwa kikombe leo, tunaelezwa kuwa changamoto kubwa inayoikumba Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo ile ya Olimpiki ni kukosekana kwa wawakilishi wenye sifa kutokana na kutokuwepo maandalizi kwa timu zinazokwenda kuwakilisha kwenye michuano husika, sambamba na kukosa vipaji vilivyopikwa kwa ajili ya mchezo huo. Miongoni mwa michezo inayopitia changamoto hizo ni kuogelea, ambapo licha ya jitihada za watu binafsi na baadhi ya asasi zinazojitahidi kuinua mchezo huo, lakini bado kuna changamoto kubwa ambayo inaendelea kufanya vibaya kwenye michezo hiyo, yani mchezo wa kuogelea. Miundo mbinu imekuwa kikwazo kikubwa kinachokwamisha wachezaji chipukizi kushindwa kuendeleza vipaji vyao, ambapo kwa mujibu wa mmoja wa wadau wa maendeleo ya mchezo wa kupiga mbizi nchini ambaye pia ni kocha wa mchezo huo Michael Livingstone ameungana na wazazi katika kuiasa jamii kuhakikisha inawapeleka watoto kwenye vituo vichache vilivyopo nchini ili wajifunze na kujiendeleza kwenye mchezo huo wa kuogelea.
Kwa nchi vigezo vyetu vinatakiwa viende na FINA ya mchezo. FINA ni organization ya dunia ya swimming kama FIFA mpira wa miguu. Kwa taifa itupa vigezo vyao kwamba mchezaji yoyote atakayeshinda vigezo vya FINA kama kwa qualify lazima tena kwa mashindano ya Olympic. Kama hajashinda tutachukua mchezaji ambaye ni bora kwa taifa, bora wa kike na bora wa kiume.
Kiukweli wazazi wenzangu, Watanzania wenzangu, na washaurini sana sana tuwafanye watoto wetu wawe bize, tusiwaache sana waangalie TVs, kucheza cheza ovyo, hapana, tuwalete wajifunze karia nyingine.
Mzazi ambaye anataka watoto wake wakue waendelee vizuri na ambao wanataka kufanya extra curriculum activities, I think ni kitu kizuri kuwaleta sehemu kama hizi kujifunza vitu kama hivi, sio peke yake kuogelea, hata kuna michezo mingine ambayo wanaweza wakafanya.
Kama mzazi nikaamua niendeleze kipaji kwa watoto hapa. Nimependa hii shule kwa sababu ina walimu wazuri wa kuogelea, wana ufundi na wana mapenzi na kazi yao.